Jambo moja kujua kusudi lako, lakini jambo tofauti kabisa kuweza kuliishi. Kuna watu wengi ambao walishafanikiwa kujua makusudi katika maisha yao, lakini kuna vitu vilitokea vikawafanya washindwe kuishi katika yale makusudi ya maisha yao. Na inawezekana hata wewe mpaka sasa tayari pengine umekushajua kusudi lako, lakini pengine nini kinakufanya ushindwe kuishi katika kusudi lako? Hicho ndicho kitu ambacho nilikuwa nataka tukiangalie. Sababu ya kwanza kabisa inayofanya watu wengi washindwe kuishi kwenye kusudi lao ni kwa sababu ya kufuata mkumbo. Unajua tunaishi katika dunia ambayo inaongozwa na mitandao ya kijamii, na sifa mojawapo ya mitandao ya kijamii ni kutaka watu wote tufanane. Hakuna mtu anataka uwe tofauti. Kwa hiyo ndio maana pia tafsiri ya fashion kwamba wote tufanane, tukimbilie kitu kinachofanana. Kwa watu wengi wamepoteza kusudi la maisha yao kwa sababu ya kujaribu kuishi kwa kufuata mkumbo. Kuna watu leo wamesoma kozi ambazo ukweli kwamba walikuwa wanazitaka, lakini darasa zima walikuwa wanaona ndio kozi nzuri. Kuna watu leo wanafanya biashara kwa sababu katika kikundi chao pengine cha vikoba, kikundi chao kule mtaani, kikundi chao kule kazini, kila mtu anaamini ndio kitu sahihi. Kwa kuna watu wanakimbilia kufanya vitu kwa sababu ya mkumbo. Kwa anaacha kitu cha kwake, anakimbilia kitu cha wengine. Na hiki kimeua makusudi ya watu wengi sana. Lakini jambo la pili ambalo linaua makusudi ni kuwa sehemu ambayo sio sahihi. Hivi umesha kufikiria hii sehemu yangu ya mkono, badala ya kuwa mkono nikaweka mguu? Umesha kufikiria nitatembeaje? Itakuwa ni ngumu sana. Nitakulaje? Itakuwa ni ngumu sana. Sio kwa sababu mguu ni mbovu, lakini kwa sababu umekaa sehemu ambayo sio sahihi. Hii ndio maana mwanafalsafa mmoja anaitwa Albert Einstein aliyekusema kwamba ukimhukumu samaki kwa uwezo wake wa kupanda juu ya mti, samaki ataishi miaka yake yote akiamini yeye hana akili. If you judge a fish by its ability to climb on the tree for the whole of its life, the fish will believe that it's a foolish. Kuna watu wengi ambao wana uwezo mkubwa lakini wako mahali ambako sio sahihi. Wanafanya vitu ambavyo sio sahihi. Matokeo yake nini? Wanaonekana hawana maana kabisa. Kama wewe uliumbwa ili ucheze basketball kwa kutumia mikono yako, ukijaribu kwenda kuwa mchezaji wa mpira wa miguu, utafeli tu. Sio kwamba umefeli kwa sababu Mungu hataki ufanikiwe, sio kwa sababu umefeli kwa sababu pengine hujui kitu chochote, lakini kwa sababu unafanya kitu ambacho sio sahihi. Jambo la tatu na la mwisho ambalo linafanya watu wengi sana kusudi lao life ni kuto kujiamini. Watu wengi sana hawajiamini kabisa kwenye maisha yao. Hawajiamini kama wanaweza kufanikiwa, hawajiamini kama wanaweza kustawi, hawajiamini kama wanaweza kutimiza ndoto zao. Na hii ni kwa sababu kuna maneno waliambiwa na watu kwamba hutafanikiwa. Na hii ni kwa sababu ya past failures, vitu ambavyo watu walifeli. Inawezekana unapoangalia leo kuna vitu ulifeli kwenye maisha yako. Kuna biashara ulifeli, shule ulifeli, ulikuwa na ndoa pengine haikuendelea mbele. Kuna vitu vingi pengine ulifeli na inakusababisha wewe usijiamini. Kumbuka, kama hautajiamini, haijalishi watu wangapi wanakuamini, hautafanikiwa. Lakini kama ukijiamini, haijalishi watu wangapi hawakuamini, wewe utafanikiwa. Chagua kujiamini ili utimize kusudi ambalo Mungu amekuleta nalo duniani. See you at the top.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub.